Pamoja na nchi zinazoendelea ikiwamo Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mnavyojua, jukumu kubwa la vyuo vikuu mbili pamoja na vyuo vingine vya afya ni kuandaa wataalamu ili kutoa tiba pamoja na kuboresha afya kwa wananchi, lakini vile vile vyuo vikuu vinavyo jukumu la kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinalenga kutatua changamoto mbalimbali na kuboresha afya ya Mtanzania. Tafiti hizi zimekuwa ni muhimu katika kupambana na magonjwa mbalimbali na kwa kipekee kwa wiki hii kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa namna ya kipekee, chuo chetu cha MUHAS kilibeba jukumu kubwa la kuandaa na kusimamia kongamano la kisayansi ambalo ni la tatu la magonjwa yasiyoambukiza. Hili linaenda sambamba na maadhimisho haya, na tunakukaribisha wewe binafsi na viongozi wote wa mkoa katika kongamano hili ambalo litafanyika kesho na kesho kutwa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa AICC. Katika mabanda haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yameandaliwa na umejionea mambo mbalimbali ambayo yanaleta faida kwa wananchi, na tumejionea wananchi mbalimbali wakijitokeza kupima afya zao, na hii imekuwa ni muhimu sana kwa wao kuweza kujua hali zao za kiafya ili kuweza kupambana na magonjwa ambayo au kujikinga na magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Wakati serikali ikichukua jitihada za kuboresha upatikanaji wa huduma za magonjwa yasiyoambukiza, na kubaliana na wizara kuwa ipo haja sasa ya kuelekeza nguvu zetu katika kuzuia magonjwa na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni bora na rahisi kuzuia magonjwa haya na kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi ya viungo, kuepuka mlo usiofaa hasa wenye chumvi nyingi, sukari na mafuta, lakini pia kuwa na mpangilio usiofaa wa chakula na kuongeza ulaji wa mboga mboga na matunda, utumiaji wa vilevi hususan pombe na sigara, masuala ya mazingira, kuboresha miundombinu ikiwemo pamoja na kuhakikisha kwamba uzalishaji wa taka zenye sumu, taka zenye katika vyanzo vya maji, uhifadhi wa chakula, pamoja na kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini iwapo wana tatizo tayari na wanaendelea kupata tatizo hili ili kuzuia kwa haraka.
Mengi. Lakini ukipata mtumishi wa afya ambaye atatoa maelekezo yanayokufanya wewe uelewe vizuri kisayansi na kupitia tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, unakuwa umeamua maamuzi sahihi kwa ajili ya wewe kwenda kujikinga na maradhi haya. Maradhi haya kila mwaka yamekuwa yakiongezeka, saratani zimekuwa zikiongezeka kila mwaka. Kwa upande wa kina mama, saratani za shingo ya kizazi na saratani za matiti ndio zimekuwa chanzo kikubwa katika magonjwa, vifo katika magonjwa ya saratani. Lakini kwa upande wa kina baba tuna ugonjwa wa tezi dume. Na kwa bahati nzuri haya magonjwa yote ambayo nimeyataja katika uwanja huu yako yanafanyiwa uhamasa kubwa kwa ajili ya upimaji. Lakini bila kusahau hapa tulipokaa tunaovaa miwani tupo, meza kuu tupo, pale kuna kupima macho. Kwa hiyo ukiangalia kila mtu ambaye yuko katika eneo hili, haya mabanda yanamuhusu. Kwa hiyo kama Wizara ya Afya tumekuwa tukihamasisha na tunaomba sana mgeni rasmi kupitia katika maeneo yako unayozunguka yote uweze kutoa hamasa kubwa katika kwa jamii ili waweze kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa haya ya kutoa kiambukizi. Lakini at the same time sasa hivi tuna uviko, bado tunahamasisha watu wachanje. Kwa hiyo tunafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, na ndio maana tuna banda hilo la kuchanja hapa. Kwa hiyo ambaye hajachanja basi ni muda mwafaka wa kwenda kuchanja.
Tuwe na tabia ya kupima. Inaonekana tunaingia kwenye matatizo kwa sababu hatuwezi kujigundua shida zetu kwa wakati mwafaka. Hatuna tabia ya kupima. Unakuja unagundua una changamoto hizi, tayari umeshaingia kwenye stage ya mbali ambayo sasa ndio unaingia kwenye matibabu. Ndio unaingia sasa NHIF pale unaanza kuwasumbua, lakini ndio wajibu wao. Unaingia gharama kubwa ya kujitibu magonjwa, lakini kumbe ungeweza kuzuia wakati dalili pale ambazo zinajionyesha, basi ungeweza kubadilisha mtindo wa maisha na ukajenga afya yako ikawa bora zaidi.
Au kutekeleza sera ambazo Wizara ya Afya inafanya katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata Afya bora na afya endelevu. Katika wiki hii ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza, mwenzangu kutoka MUHAS amezungumza vizuri kwamba sisi kama taasisi za serikali kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawasaidia wananchi waweze kuelewa. Ndugu mgeni rasmi, umepita katika mabanda, umeona shughuli ambazo tumezifanya, umeona ni jinsi gani tunawasaidia wananchi, lakini kwa upekee sisi kama NHIF ambao kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapata bima ya afya, nasi tumeungana na serikali kuhakikisha tunawaelimisha wananchi wajikinge zaidi kuliko kusubiri tiba, kwa sababu magonjwa haya yanatokana na mtindo wa maisha. Kwa hiyo sisi kama taasisi za serikali tutoe rai kwa wananchi tuweze kubadilisha mtindo wa maisha, tufanye mazoezi, tule chakula bora kama wenzetu wa taasisi ya lishe walivyokuwa wanasema, tutumie dawa sahihi kama wenzetu MSD wanapotuelekeza, tutumie vitu sahihi wenzetu wa TMDA wanafanya udhibiti wa dawa pamoja na vitu vinginevyo, ili basi tuweze kupata afya bora. Baada ya kusema hayo, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Ajenda hii ya magonjwa yasiyoambukiza iwe ajenda ya kudumu kwenye mikutano yote katika mkoa wangu, na pia kuwaomba wakuu wa mikoa wenzangu kuchukua hatua stahiki katika mikoa yao. Ndugu wananchi, naomba pia niwakumbushe tena kuhusu swala la Uviko 19 na umuhimu wa kuchukua tahadhari.